Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala akibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdah la sharika lah wala wazira lah wala mu'ina lah wala mathila lah wala nidda lah laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Al-awwalu bila bidaya wa huwa al-akhiru bila nihaya. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ahbaba Rasulillah, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa mara nyingine tena nimekuja mbele yenu kwa ajili ya kuelimishana na kukumbushana mambo mengi sana ambayo yanahusu dini yetu ya Kiislamu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie haya mambo yote ambayo tunafundisha hapa katika mitandao watu yawafae na wanufaike nayo. Leo nitakupa sura moja tu. Sura hii kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, idha zulzilatil ardhu zilzalaha. Sura hii Suratul Zilzala ni sura ambayo tuftahu lahu abwab alqubul warizq. Sura hii inafunguliwa milango, inakufungulia wewe milango ya riziki, lakini inakufungulia wewe kukubaliwa dua zako. Kwa sura hii ina mambo mawili, tuftahu lahu abwab alqubul wa abwab arrizq. Sura hii ukiisoma, Mwenyezi Mungu anakufungulia milango ya riziki, lakini pia atakufungulia milango ya kubul, yaani utakuwa dua zako zinakubaliwa mara moja na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mambo mawili haya utayapata utakapoisoma idha zulzilatil ardhu zilzalaha. Mtume akasema sura hii ukiisoma kila siku mara moja tu baada ya swala alfajiri, ukimaliza kusali swala alfajiri ukatabaruk kwa sura hii, ukasoma sura hii mara moja tu, kisha baada hapo ukamwambia Rabbi, mimi natoka naenda katika mizunguko yangu, wewe ndo mtu ambaye, wewe ndo Mola ambaye tunakuabudu na wewe ndo unatoa riziki. Kwa ukisoma idha zulzilati mara moja tu baada ya alfajiri, kisha ukamwambia Rabbi, mimi natoka naenda kutafuta riziki, wewe ndo unatoa riziki. Basi kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, huko unapokwenda milango ya kheri utaiona na riziki zitafunguka. Wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Allah subhanahu wa ta'ala atakupa riziki sehemu ambayo hutoitarajia. Kwa hiyo hakikisha unapomaliza kuswali swala alfajiri isome sura hii mara moja tu, Mwenyezi Mungu atakufanyia pesa. Lakini katika riwaya nyingine ya Alimamu Tirmidhi, yeye anasema katika riwaya mapokezi yake anasema kwamba uisome mara 41. Kwa ziko riwaya mbili, kuna riwaya ambayo unaisoma mara moja, lakini kuna riwaya ambayo unaisoma mara 41. Kwa mimi nakushauri kama muda upo, bora usome mara 41 sura hii. Mwenyezi Mungu atakuonesha maajabu katika maisha yako mara 41. Kwa ukipata hii basi mpe namba zako naye apate faida, na wewe utakuwa umetasaddaq na Mwenyezi Mungu atakulipa kwa hicho ulichokitoa. Tuombe Allah tufanye pesi na udumu na sura hii, na watu wengi sana wanadumu nayo na wameshaona matunda yake na faida zake, na mpaka ile wapo wadumu nazo. Mwenyezi Mungu atakufanyia pesi inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.